Hey Wakenya, wacha niongee na ndugu zangu wa Kalenjin leo. William akiharibu nchi, hajaharibia Wakikuyu ama Wajaluo ama wanani. Akiharibu nchi, ameharibu Kenya yote mzima. Akiharibu mambo ya education, kwa sababu saizi naona hata capitation hakuna, iliisha. Yaani Kibaki vizuri alikuja akaanzisha hii mambo ya capitation. Watoto wote walikuwa wameanza kuwa uniform, wameanza kwenda shule. Saizi next term pesa ya school fees itaenda juu. Na Wakalenjin wenzangu, nataka mniunge mkono, tuseme one term, hata si term, lazima ikuwe half term, because the way things are going, vile naona vitu zinaenda, huyu mtu anasanya pesa anaenda kuweka mahali fulani, sijui ako na plan ya kuhama hii nchi aende exile ama nini. Education is failing. Ona ile ujinga ilikuwa inaitwa CBC. Mtoto wa class 7 hata hajui kusoma, sijui grade 7, because aliweka, yani anataka watu wakuwe wajinga, wake wakuwe werevu, yani hao watu wenye wako mbele wote, badala ya kuweka ile 844 ya kitambo, wanataka watu tuzalishe wajinga. Eh? Anataka hii Kenya ikuwe ya wajinga, ndio Gen Z ya siku zijazo wakuwe dandraft. That's why unaona hataki watu waerevuke, wanataka watu wakuwe wajinga. Unaona mambo ya education yameharibu yote. Alafu acha niwaambie, Mkikuyu alikuwa president, tukapata hiyo mambo ya capitation, tukapata malami kwa barabara, malami, bodaboda ikiingia kwa hii nchi, watu wakasaidika, wakapata kazi. Madarasa zikajengwa za mawe. Ulikuwa umeshaiona darasa ya mawe kwa mashule yenu? So Wakalenjin wenzangu, William si mtu mzuri kwa hii nchi, ni uongo tu na hakuna kitu amefanyia hii Kenya. So wenye mnanipia kwa comments, mnipige kwa sababu yani with a good reason why should William continue. William angekuwa ameshatolewa hata 2 years ago, kwa sababu amejua saa hii Wakenya hana imani na yeye, so ana accumulate mali saa hii. Sijui kama anasanya hii pesa akiweka wapi, anaomba loan asijui akiweka wapi. Pesa ya tax mnalipa na hiyo pesa haionekani mahali inaenda. Kwani Kibaki alitoa wapi pesa kama si hii nchi Kenya? Natuambia pesa hakuna Kenya na pesa iko Kenya. Hii tax tunalipa ni ya nini? Mafuta inafaa kuwa 75 bob. Tunalipa hiyo tax mpaka 200 shillings. Hiyo ni tax tunalipa. Hiyo pesa inaenda wapi? Na hakuna maendeleo. Unajua kama kungekuwa na maendeleo tungesema ni afadhali. Hata mnasema mnajenga manyumba, kwani mnaishi kwa msituni? Wakalenjin wenzangu, wacha niwaambie, makararan William, makandoindet William. Makandoindet William. William si mtu mzuri kwa hii nchi. Na heri tuweke Mkikuyu kwa sababu Mkikuyu anajua hapa ni nyumbani na hakuna mahali tunaenda. So William ni kama ako na safari, kuna mahali anaenda.